Imeenda kwenye kasino nambari moja mtandaoni. Pata mizunguko au spini 100 bure kwa usajili wa mara ya kwanza kupitia pmbet.co.tz.
Mshukuru Mwenyezi Mungu kwa sisi wote kuwa hapa siku ya leo. Pia niwashukuru sana ndugu waandishi wa habari kwa kufika hapa. Mbele yenu ni Gladness Kifaluka almaarufu Pili wa Kitimtim, producer wa vipindi vya television, CEO wa Kifaluka Company and managing director wa GR Enterprises. Pia ni mama of two boys. Lengo na madhumuni kuwaita hapa siku ya leo ni kwamba kama mnavyojua mimi ni msanii, mchekeshaji na pia ni producer wa muda mrefu sana. Nimekuwa nikifanya hii kazi kwa muda na nimekuwa nikisapotiwa na watu mbalimbali. Kama unavyojua safari ya mtu huwezi ukaianza mwenyewe. Kwa hiyo mimi kwanza na watu ambao wamenisupport kwenye safari yangu, wamenishika mkono. Kwa hiyo ningependa kwanza niwashukuru kwa kunishika mkono. Watu wanaojulikana na wasiojulikana wamenishika mkono mpaka nimefika hapa. Hivyo na mimi sitaki kuwa mchoyo wala mbinafsi, na mimi pia ningependa kushika wenzangu mkono kama mimi nilivyoshikwa mkono na watu mbalimbali. Kwa hiyo nikasema ni muda muafaka mimi kama Gladness Kifaluka kushika wanawake wenzangu mkono, kwa sababu kama nilivyosema sitaki kuwa mbinafsi. Na pia natamani kuacha alama kwenye jamii, kuacha alama kwenye hii industry, kuacha alama kwenye huu mkwaju wa wachekeshaji. Kwa hiyo nimetamani sana kushika mkono wanawake wenzangu. Pia labda mnaweza mkajiuliza kwa nini wanawake? Ni wanawake kwa sababu wanawake tunaweza. Na wanawake tukisapotiwa tunaweza, kama mimi nilivyosapotiwa nikaweza. Kwa hiyo basi ningependa kuwatangazia rasmi kwamba kuanzia sasa tutakuwa na kitu ambacho kinaitwa Female Stand Up Comedian Search. Hii ni platform ambayo tutakuwa tuna search wanawake tu. Kama tunavyojua kwenye industry ya stand up comedy, ni wanaume wako sana. Kila vikundi, kila platform kuna wanaume. Sio kwamba wanawake hawapo, la hasha. Wanawake wapo. Sema hawajapata mtu wa kuwashika mkono, wa kuwasaidia in one way another. Na mimi niko hapa kuwaambia wasijali, the wait is over. Niko hapa kwa ajili wa kuwashika mkono. Na kama unavyojua tumetoka mbali na kuna changamoto nyingi sana. Na mimi kama comedian wa kike ni mhanga wa changamoto hizo, nimezipitia na ninazijua. Ndio maana nimeamua kusimama kidete kushika hili swala. Na katika mtanange huu sitokuwa mwenyewe kwenye kutafuta hao watu, kwa sababu lengo na madhumuni tunataka tutafute cream kali nzuri, wanawake ambao wanaweza wakasimama wakachekesha. Tukisema female stand up comedian, we mwenyewe ukiangalia performance unasema yes, this is what I want. So kwenye mchakato huo nitakuwa na majaji, watu nguli kabisa ambao watanisaidia mimi kupata hiyo cream ninayohitaji. Katika majaji ambao watakuwepo nitakuwa na Mpoki kama mnavyomjua, ni mtu nguli sana kwenye hii tasnia, ni legend, naye amepita bato za uchekeshaji za sanaa, kwa hiyo anaelewa. Kwa hiyo ni mtu ambaye atakuwepo kama one of the judges kwenye hii platform. Then tutakuwa na Evans Bukuku. Jamani, ukiongelea stand up comedy, Evans Bukuku huwezi kuacha kumtaja. Na kama unavyojua Evans Bukuku ana testi ya kizunguzungu. Kwa hiyo nataka hawa wadada wawe wana testi zote za Uswahilini na za uzungu. Kwa hiyo Evans Bukuku pia atakuwa one of our judges. Alafu tuna Zamaradi Mketema, huyu ni mama wa jicho la tatu, mimi naweza kumuita hivyo. Yuko kwenye tasnia kwa muda mrefu sana, na hawa watu mnavyowaona pale ni timu yangu ya majudges, ndio itakuwa inanisaidia mimi kupata female stand up comedian. Nipende kuwashukuru kwanza kwa kukubali kuniunga mkono katika mchakato wangu, sababu sio rahisi, najua watu wengi wana mambo mengi, lakini wameona hichi ni kitu and wametaka kuwa part of it. Na nipende pia kutangaza media partner ambao tutakuwa nao.
Ambao ni Zamaradi Media, ambao ni Zamaradi TV channel namba 400, channel namba 400 Komrazi 413, ambao watakuwa wanasimamia kama media partner wetu. Na kama unavyojua huu mchakato ni endelevu, hatutoishia hapa. Tutawatafuta popote walipo, tutawapata, tutawatrain, tutawafanyia kila kitu tupate ile cream ambayo itaweza kusimama mbele yenu. Pia nipende kutoa shukrani zangu za dhati kwa kila mtu ambaye alifika hapa, na ndugu waandishi wa habari, ningependa kuwaomba mnisaidie kwa sababu huu ni wito. Kwa hiyo naombeni mnisaidie kufikisha hii habari popote mtakapoenda. Kama kuna msichana mwenye kipaji popote alipo, asikie habari hii. Kama kuna mtu yoyote, uwe mama, uwe bibi, uwe kikongwe, uwe ajuza, uwe nani, ukihisi tu mimi nina kipaji, njoo. Njoo, sisi tutakusaidia kukuonyesha kwamba kweli una kipaji cha kuchekesha. Na nipende kutangaza rasmi audition yetu kubwa kabisa ya female stand up comedian itaanza rasmi tarehe 16 ambayo itakuwa ni Jumamosi, maeneo ya Zamaradi TV Mbezi. Maelekezo zaidi tutatoa ni wapi, ila kuanzia saa 4. Yoyote naombeni, mwanamke yoyote, binti yoyote, unahisi una kipaji cha kuchekesha, karibuni.